Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shekhe mkuu wa mkoa wa Morogoro, Sheikh Twaha Kilango, mabondia wakiongozwa na Twaha Kiduku, makocha kutoka gym mbalimbali za Morogoro na Dar es Salaam, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutubariki kuweza kuidiriki saumu ya leo, na tunamuomba basi atulipe fadhila zake kwa kadri ambavyo jitihada tulizofanya. Pili, niwape shukrani nyote kwa kuitikia mwito huu kama ambavyo mmekuwa mkilifanya hilo mara zote tunapowaita. Kwa kweli hatuna neno la kusema zaidi ya asanteni sana. Mpo nasi bega kwa bega kwa matukio yote ambayo tunakuwa tumeyaandaa, na hili likiwa moja ya matukio hayo. Leo tumekuja mbele yenu kuwatambulishia ama kuwajulisha, kuwakumbusha moja kati ya bidhaa kutoka Peaktime Media. Tunaposema bidhaa kwa sisi Peaktime Media, kwa mwaka tuna matukio yasiyopungua matano makubwa ambayo yanakuwa yakisindikizwa na matukio madogo madogo kwenye mchezo wa ngumi yasiyopungua matatu katika kila mechi. Kwa hiyo tuna takriban si chini ya mechi 10 kwa mwaka. Moja ya bidhaa ambazo tunazo, tuna usiku wa mabingwa, tukio ambalo huwa linafanyika kila mwisho wa mwaka likihusisha mabondia bingwa wote ambao wamefanya vizuri mwaka mzima. Lakini tuna Dar Boxing Derby. Hii huwa inahusisha mabondia wa Dar es Salaam ambao wamekuwa na upinzani mkubwa, aidha kumekuwa na maneno mengi baina yao. Kwa tunawaandaliaga tukio maalum tunaita Dar Boxing Derby. Lakini pia tuna champion wa kitaa. Hii ni maalum kwa ajili ya kuibua vipaji vipya kutoka mtaani, kwa sababu mtaani kumekuwa na mabondia wengi ambao kiukweli wana vipaji vikubwa sana, lakini wanakosa platform ya kuvionyesha vipaji vyao. Na sasa bidhaa nyingineyo ambayo tunayo, tulianza nayo mwaka jana, ni Mfalme kwenye Ufalme Wake. Hii ni bidhaa maalum inayompa fursa ama kutoa jukwaa kwa bondia kuonyesha thamani alionayo kutokea kule alipokuwa, kwa maana ya kwamba kumekuwa na kauli ya nabii hakubaliki kwao. Sisi tunajaribu kuipinga kauli hiyo ambayo kwa namna moja ama nyingine inakatisha tamaa kwa wale wanaofanya jitihada. Sasa kuipinga hiyo, huwa tunatoa jukwaa maalum la mchezo wa ngumi kwenye eneo husika la bondia husika. Kama taifa huwa tunakuwa tunamtambua, tunamkubali, lakini je, kule kwenye ufalme wake watu wanasema hivyo hivyo? Tulifanya hivyo mwaka jana hapa hapa Morogoro, tulikuja na event ya Mfalme kwenye Ufalme Wake ambayo ilimhusisha bondia Twaha Kasim Kiduku, na kweli alituonyesha jinsi gani yeye ni mfalme hapa. Tulivunja rekodi ya kujaza watu kwenye ukumbi wa Tanzanite. Tangu utengenezwe ule ukumbi haujapokea idadi ya watu ambao waliingia siku ambayo mfalme alionyesha ufalme wake Morogoro. Na leo kama ambavyo ilikuwa mwaka jana, tumerudi tena. Si kwamba hakuna wafalme wengine kwenye falme zao, lakini imedondokea, imekuwa kama bahati. Tunarudi tena Morogoro tukimhusisha mfalme. Tunaomba kuutumia ufalme wake kuonyesha vipaji mbalimbali, kuwapa watu burudani ya mchezo wa ngumi. Kwa hivyo tutakapojaliwa, basi tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka huu 2023 Pale Tanzanite Hall tutarudi tena kwenda kuvunja rekodi ambayo tulijiwekea, na tunataraji kama ambavyo mmeitika leo, basi mtafanya vivyo hivyo itakapofika tarehe 22 pale Tanzanite Hall. Tutakuwa tuna bout kali nyingi kwa watu wa ngumi wanaelewa. Tutakuwa tuna games nyingi kuelekea main card ambayo mfalme tutaitambulisha kadri tunavyokwenda mbele, lakini tutaanza na bout za utangulizi kabla ya zile ambazo zitakwenda live, kwa maana tunategemea kuwa na bout zaidi ya 10, lakini kutokana na airtime ambayo tutakuwa nayo kuna bout 10 tu nzito ndizo zitakazokwenda live. Kwa kuanzia tutakuwa na bout ya Abdalla Yuba, huyu anaitwa ni Dullah Mbabe wa Morogoro, atacheza na Jitu Rajab. Hawa ni mabondia wakongwe kwa kiasi chake na wamekuwa na umaarufu kwa kiasi chake, lakini kwa sababu moja ama nyingine wamepotea kwenye mzunguko. Kwa hiyo tunataraji Mbabe atakayetoka kwenye hii mechi basi itakuwa safari yake ya kuwa kwenye mainstream imewadia, kwa sababu ni mabondia wazuri na wenye vipaji. Lakini pia tutakuwa na game ya Leonard Dedan na Babuluda. Hii ni vita ya kumtafuta mbabe wa Kichangani. Wenyewe wana ubishani wao, wana ugomvi wao wa kimchezo ambao tunategemea taenda kupatiwa majibu tarehe 22 pale Tanzanite. Na zile ambazo zitaanza kwenda live moja kwa moja, tutakuwa na bout ya kwanza kabisa Joseph Mchapeni na Emmanuel Mgogo. Yes, kama wapo tunaombe ni wote hapa.
Kama wapo, tunaomba na tuwapigie makofi tafadhali kwa kukubali kupanda ulingoni kutuburudisha.
Karibu Mchapeni, karibu Mgogo. Yes, hii bout tumeipa jina, tunategemea kutakuwa na ubabe ubabe. Mmoja kae hapa, mmoja yes. Tumeita pa jina kwa maana ya ubabe ubabe. Kiukweli namna ya uchezaji wa hawa mabondia ni tafsiri ya moja kwa moja ya neno ubabe. Kwa hiyo tunataka tuone huo ubabe ukikutana na ubabe nini kitakachotokea, na kama unaniruhusu niwape nafasi kidogo tuwasikie japo kwa dakika moja moja. Mchapeni.
Mimi nawaambia wadau wa ngumi wajitokeze kwa wingi ndani ya tarehe 22 ya mwezi huu wa 4. Ima Mgogo nitaenda kumfanya kitu kibaya, nitampiga kipigo kibaya hadi atakimbia, hadi atasahau nyumbani kwao.
Asante Mgogo, tupate kusikia kidogo.
Kwa jina naitwa Emmanuel Mgogo. Nashukuru Mungu kwa kunipa uhai kwanza kwa siku ya leo kufika mahali hapa. Napenda kumwambia Mchapeni mdogo wangu kayakanyaga, kayakanyaga Mchapeni, sehemu aliyopita kwangu hawezi akatoboa, akakutana na mbegu ya kigogo. Mdogo wangu kayakanyaga. Tarehe 22 mwezi wa 4, naomba wadau wangu wa Chamwino kwa Morogoro kiujumla Dodoma waje waangalie ninavomkalisha mtoto huyu. Mtoto kayakanyaga, kaingia sehemu ya mazombi. Sehemu ya mazombi ukiingia najua uwezo ukatoka. Mtoto kayakanyaga. Mdogo mimi nakuua.
Basi asante.
Asante.
Yeah. Sasa hii ubabe hauonyeshwi kwa mabondia peke yao, lakini pia makocha wa hawa vijana wamekuwa na wenyewe wakijaribu wakitambiana kwa hapa na pale, kwa maana ya kwamba ubora wao kwenye kuyafanya mambo yao. Hii ni vita pia ya Power Ilanda na kocha Boma Kilangi. Hawa watu tumeshaona wakiambiana kama wangekutana kwenye nyakati zao. Naomba karibuni, karibuni.
Pawa Ilanda na Boma Kilangi, hawa ni mabondia wao. Kwa hiyo tunaenda kuona umahiri wa makocha kupitia pambano hilo.
Karibu, karibuni walimu hapa. Natumai kwenu nyinyi sina kazi ya kuwazuia msiende kavukavu. Karibu mwalimu. Karibu sana, tungependa kusikia kidogo kutoka kwako. Kijana ametamba. Je, aliyoyatamba yanatoka kwa mwalimu wake au ni maneno ya kwake?
Asante sana ndugu.
Mdhamini wetu, na tunashukuru kwanza Azam kwa sababu ngumi sasa hivi kila mmoja anazipenda kutokana na kuonekana katika TV ya Azam. Kwa kweli Mungu awabariki sana Azam na Mungu aibariki Tanzania. Nasema katika boxing bado hakuna mwalimu atayempiga boxer ambaye yuko chini ya Boma Kilangi. Hilo liko wazi. Wote hao mpaka walimu wamepita Mandela. Kwa hiyo mimi nasema mchezo uko tarehe 22 na sasa tuna mtu kitu kingine kabisa ambacho atakitumia kijana wangu Kinye Kinye Kisonzo. Kwa hiyo hiyo tutamalizana nayo.
Asante, tumepata Kinye Kinye Kisonzo. Mwalimu.
Asalamu alaikum. Nashukuru sana. Boma mimi kakaangu, sitaki nimfezeshe. Miaka nyuma walikuwa wanatoka wanalia mpaka wanakimbia. Tulikuwa tunapiga tu. Lakini sasa hivi namuheshimu. Ndio maana nimempa kijana mdogo ana mechi moja tu. Nakwambia mzee Boma, tusije tukachukiana. Mimi huwa sisemi sana, huwa naonesha vitendo. Na mimi ndio kocha mdogo mwenye mafanikio bora. Watu wa Morogoro, si mnaelewa bwana? Kocha gani mwenye mafanikio Morogoro? Kocha aliyosababisha bondia alete mataji 8 Twaha Kiduku. Ndio mimi Power Ilanda Jeuri ya Tanzania. Hakuna mwingine tena. Huyu Boma mimi kakaangu. Tena kakaangu. Kakaangu tena wa karibuni sana na muheshimu vizuri sana. Lakini kwenye mchezo heshima tunaikaga pembeni. Au sio jamani? Sasa namwambiaje? Nimekupa bwana mdogo ujaribu tena karata. Ile karata mwanzo alikubeba pale Jamhuri. Ushindi unatoka watu wanazomea. Sasa KO. Hii inaitwa Wahindi wanasema katika pachuka. Hiyo ndo slogan yetu. Sio ile makodinda kwa mgogo katika pachuka. Unakatika unapasuka. Asanteni sana.
Asante sana mwalimu. Asante. Shukrani. Furaha sana. Basi naam. Yes, sasa baada ya game ya Mchapeni tutakuwa na game nyingine ya James Kiliani na Waziri Magombana. Kama mpo japo dakika moja moja tu. Yes, lakini hii bwana ni vijana wapya kwenye mchezo, kwa maana ya tunapata kuwaona aidha wengine kwa mara ya kwanza, kwa wale ambao wapo kwenye mzunguko wanawajua, lakini ni vijana wapya ambao wana kipaji cha hali ya juu na wana nguvu kwa kweli tofauti kabisa na vile ambavyo tunaona. Kwa hiyo tunategemea kuona mchezo mzuri na pengine ikawa ndio mtoko wao kama ambavyo Karim Mandonga alipatia mtoko kwenye mfalme kwenye ufalme wake. Tutakuwa na game nyingine ya Pascal Manyota na Ahmed Pelembele. Hapa tunataraji kuona mchezo wenye nguvu kwa sababu namna ya uchezaji wa Manyota na Ahmed Pelembele, kiukweli tunategemea kuona bout moja yenye ambayo mabondia wanatumia nguvu nyingi sana, akili zikiwemo na technique mbalimbali za mchezo. Kwa hiyo tunategemea mambo makubwa, na mbele yenu hapa niko na Pascal Manyota. Naona mpinzani wake kwa sababu namna moja ama nyingine hayupo. Karibu Manyota, tusikie kidogo kutoka kwako.
Asalamu alaikum. Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa na afya na mpaka siku ya leo hivi tuko salama hivi, jambo la heri. Mimi mpinzani wangu ajiandae kwa sababu anakuja mkoani kwangu, alafu anakutana na Simba aliyejeruhiwa, kwa sababu tumecheza mechi nyuma hapa na watoto tumewapiga, lakini akapewa wao ushindi. Kwa hiyo nimejipanga chini ya mwalimu wangu Twaha Kiduku na chini ya mwalimu msaidizi Manpower Kinditi na chini ya mwalimu msaidizi Musa Kivumbi, jimu yetu ya Kingstone mziki mnene. Nimejipanga, yeye anatoka Dar es Salaam kwenye chumvi, anakutana na sisi watoto wa Morogoro, tunakula miogo. Atakuja atakutana nazo, kichaa mawe, Pasco Manyota. Imeisha hiyo.
Asante sana Manyota.
Lakini pia tutakuwa na bout nyingine ya huyu kijana naye ana kaufalme kake hapa Ifakara, naye si mwingine ni Charles Chilala. Kwa sababu moja ama nyingine leo tumeshindwa kuwa naye hapa, lakini atacheza na Hamadi Furahisha. Hii game kwa kweli tunasema hapa zitapigwa kiufundi, kwa sababu hawa mabondia wana mchezo mmoja wapenda ngumi wanaufurahia sana kuuangalia. Ni mchezo mmoja wenye ufundi mwingi sana. Tunategemea iwe bout yenye itakayotuletea matokeo hayo. Hamadi Furahisha akitokea klabu mpya kabisa ya Mbweni JKT ambayo inakuja kwa kweli kwa kasi na mabondia wengi wa moto, na hii ndo nafasi yao kama sio ya pili kuonyesha vile ambavyo wanavyo. Lakini pia tutakuwa tuna bout ya wanawake, tutakuwa na bondia mmoja machachari sana kutokea Arusha, Sarah Alex, ambaye tunajaribu kufinalize na mpinzani wake, tutaitangaza rasmi, lakini na yenyewe kwa machachari alionayo Sarah Alex, ndio maana tunapata hadi changamoto ya kumtafutia mpinzani ambaye ataendana na vile ambavyo yule anacheza ili tuweze kupata burudani ya kipekee. Mtaani huko kuna mabondia hawa tunawategemea baada ya hii wave ya mabondia wetu wakubwa tulionao, wakina Selemani Kidunda, wakina Twaha Kiduku, Dullah Mbabe na wengineo. Tunategemea hawa vijana kama Ali Ngwando na Jamali Kunoga kuwa ndo mastaa wetu wanaofuatia kwa namna jinsi ambavyo wamejiwekeza kwenye mchezo na namna ambavyo wanaonyesha vipaji vikubwa kwenye jambo hilo. Naomba nikukaribisha hapa Jamali, tuzungumze mawili matatu, lakini hii tumeipa jina la kwamba kitaeleweka, kwa maana ya kwamba nane mbabe wa uzito wao kwa Dar na Moro kwa siku hiyo ya tarehe 22 mwezi wa 4 pale Tanzanite Hall. Karibu jamaa.
Asante. Assalamu alaikum. Mi ningependa kuwaambia wapenzi wa ngumi, wapenzi wa Jamali Kunoga, wapenzi wa ngumi kipaji, ngumi burudani, mtokee siku ya tarehe 22. Nilichokiandaa naamini kila mmoja atafurahi. Nilichokifanya Arusha naamini kitakuwa ni zaidi ya kile. Tukutane tarehe 22. No more talk.
Haya. Baada ya game hiyo tutakuwa na game ambayo miaka miwili iliyopita kwa sababu zilizokuwa nje ya uwezo wetu ilishindwa kukamilika. Kiukweli tunaomba Mungu ikamilike. Tunaombea Mungu jambo likae. Na hiyo ni Juma Choki na Loren Japhet. Hii tunasema litakufa jitu pale Tanzanite Hall. Kiukweli wote kwa pamoja katika maombi ambayo tunamuomba Mungu kipindi hiki mpaka kufika tarehe 22, basi moja ya maombi yetu yawe hii fight ikae, kwa sababu tutapata kuona burudani ya mchezo wa ngumi vile ambavyo zinastahili kuchezwa. Nguvu nyingi, akili nyingi, very brutal, mambo makubwa kabisa. Lakini pia tutakuwa na undercard. Hii mechi ilivunjika dakika za mwisho mwaka jana kwenye Payback Night Songea, kati ya Habibu Pengo na Saidi Mkola. Hii mechi na yenyewe tumeipa jina ya kwamba itakuwa ni mbivu na mbichi, kwa sababu kila mmoja kati ya hawa ukimsikiliza unasema huyu mwenzie hatoboi. Tufanye maarifa tu ya kumbukia kitanda hospitali kwa namna ambavyo wamekuwa wakijinadi, lakini kiukweli ni mabondia wazuri, mabondia wagumu wenye nguvu. Tunategemea fight moja kali sana. Kwa hiyo Habibu Pengo na Saidi Mkola itakuwa mbivu na mbichi pale Tanzanite Hall tarehe 22 mwezi wa 4. Na mwisho kabisa itakuwa main card kati ya Twaha Kiduku, Triple Mchanga, Triple Kokoto. Hebu tuupime ufalme wake hapa.
Anasemaga Mako Dinda,
Makofi mengi kwa Twaha Kiduku.
Mako Dinda, bendera chuma,
Makofi mengi kwa Twaha Kiduku.
shosho. Karibu Twaha Kiduku. Kumekuwa na misemo mingi kwenye game za Twaha Kiduku. Wadau wa mchezo wa ngumi na wapenzi wote kwa ujumla wanasema hapatagi bondia, tunaitaga ndizi. Hapatagi bondia ndizi, yeye anapataga game ngumu ngumu.
Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store.